Misikiti imetujengea nyumba za kuabudia, Allahu kumsujudia, mandhari yalotulia, kwa Mola twaiombea. The Islamic Foundation.
Mheshimiwa Rais, ningependa kusomea taarifa fupi ya Masjid Al-Ghaith na mambo machache ambayo The Islamic Foundation inafanya. Kila sifa zinastahiki Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na Mola wa viumbe wote, ambaye ametujalia afya njema na maarifa ya kuweza kusimamia majukumu mbalimbali ya kila siku katika kuhudumia jamii ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, mradi huu unaoona mbele yako unamilikiwa na taasisi ya The Islamic Foundation, ulifadhiliwa na jumuiya ya Darubir Society kutoka Dubai, Falme za Kiarabu. Mheshimiwa Rais, The Islamic Foundation, kwanza kabisa nataka nikujuze kwamba ni taasisi ya kidini yenye usajili namba 22714 kwa upande wa mambo ya ndani na usajili wa 1768 kwa bodi ya wadhamini iliyosajiliwa mwaka 1998. Taasisi hii inajishughulisha na utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii Tanzania bara na visiwani. Sekta ya afya, Mheshimiwa Rais, taasisi hutoa huduma mbalimbali za kiafya ambapo ni pamoja na kumiliki zahanati mbili zilizopo mkoa wa Morogoro na msaada na zahanati kwa ajili ya kina mama tulijenga na kuipa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kisiwani Pemba Toroni. Taasisi hii pia huendesha kempu mbalimbali kutoa matibabu bure. Mnamo 2019 tulihitimisha kambi ya mwisho ya matibabu ya moyo taasisi ya Jakaya Kikwete ambayo iliwatibu watoto 50 walifanyiwa upasuaji wa moyo. Matibabu hayo ambayo yaligharimu na kusaidia serikali karibu milioni 750. Sekta ya elimu. Taasisi hutoa huduma ya kielimu ambapo inamiliki shule 7, 5 za msingi na 2 za sekondari. Pia hutoa ufadhili kwa wanafunzi walio katika mazingira magumu na mayatima ili kutimiza ndoto zao za kielimu. Aidha, taasisi inamiliki na kuendesha vyuo vya dini vipatavyo 8 nchini. Kulea watoto yatima, Mheshimiwa Rais, taasisi inamiliki vituo vitatu vya watoto yatima ambapo viwili vipo mkoani Morogoro na kimoja kiko mkoani Tabora. Kwa sasa vituo hivyo vina watoto 123 wasichana na wavulana. Pia taasisi inahudumia watoto 889 ambao ni mayatima lakini wanaishi na ndugu zao majumbani. Sekta ya maji. Mheshimiwa Rais, taasisi hutoa huduma ya maji safi na salama kwa jamii na kuchimba visima virefu na vifupi. Mpaka sasa taasisi imefanikiwa kuchimba visima zaidi ya 3000 kwenye maeneo mbalimbali Tanzania bara na visiwani. Na zaidi kwa ushahidi zaidi, mkoa wa Morogoro katika shule zote za serikali na sekondari na jeshi la polisi na magereza na mpaka kwenye magereza mkoa wa Mara tumewachimbia visima virefu. Ujenzi wa nyumba za ibada. Mheshimiwa Rais, taasisi hujenga misikiti sehemu mbalimbali ili kusogeza karibu huduma ya ibada kwa jamii katika kuhakikisha jamii inaishi kwa kutambua Mwenyezi Mungu ili kuchunga maadili mema na kutunza amani ya nchi. Mpaka sasa taasisi imejenga misikiti zaidi ya 1600 maeneo mbalimbali nchini Tanzania na bara, ambapo misikiti hii ina madrasa zenye wanafunzi takriban 80,000. Kusaidia waathirika wa majanga mbalimbali. Mheshimiwa Rais, taasisi kutoa misaada mbalimbali kwa waathirika wa majanga kama vile mafuriko, matetemeko ya ardhi, baa la njaa. Taasisi inashiriki kusaidia wahanga waliopatwa na majanga mbalimbali ikiwemo tetemeko la ardhi Kagera mwaka 2016 ambapo jumla ya tani 132 za chakula zenye thamani ya shilingi 252 ziligawiwa baada ya tetemeko. Mafuriko kisiwani Mbeya ambapo, mafuriko kisiwani Pemba ambapo jumla ya tani za chakula 41 za chakula zenye thamani ya milioni 112 ziligawiwa.
Sehemu zingine za mafuriko wilayani Kilosa na baa la njaa mkoani Mtwara. Aidha, taasisi imesaidia katika mafuriko ya Njinjo mkoani Lindi na mafuriko yaliyotokea hivi karibuni mji wa Ifakara na Mlimba mkoani Morogoro, ambapo tunaishukuru sana serikali kwa kuiwezesha jeshi la wananchi kutupa helikopta kupeleka chakula katika maeneo hayo. Mheshimiwa Rais, kutoa msaada mbalimbali wasiojiweza. Taasisi hutoa misaada mbalimbali kwa wasiojiweza ikiwa ni sehemu ya kuwainua kupata mahitaji na kujikimu na kuwawezesha kiuchumi na kuwapa nyenzo za ujasiriamali. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi, ni nyenzo muhimu kufanya maamuzi yote ya kimkakati. Taasisi pia inamiliki vyombo vya habari ambavyo ni Radio Imaan, Television Imaan na gazeti Imaan. Mheshimiwa Rais, baada ya shukrani hizi kwa Mwenyezi Mungu na historia fupi ya taasisi, tunapenda kuchukua nafasi hii kutoa pongezi zetu za dhati kwako wewe binafsi pamoja na serikali yako ya awamu ya sita kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kuwaletea maendeleo wananchi wa taifa hili. Katika kipindi kifupi, taifa letu limeshuhudia utekelezaji wa mradi mkubwa ya maendeleo kwenye sekta zote muhimu, kuanzia kwenye miundo mbinu ya barabara na miundo mbinu ya reli SGR. Na mimi binafsi, Mheshimiwa Rais, naomba kuthibitisha kwamba gari langu limebaki Dar na miezi mitatu sasa hivi natumia SGR. Mungu akubariki inshallah. Miundombinu ya anga, miundombinu ya umeme, ujenzi wa hospitali na vituo vya afya mengine ambayo sio rahisi kuyaandika kwenye taarifa hii. Mheshimiwa Rais, huu ni uzalendo wa hali ya juu sana kwa taifa lako. Taasisi inakupongeza kwa jitihada zako na utashi wako binafsi na kuhakikisha rasilimali za taifa hili zinawanufaisha Watanzania na haki inatendeka kwa wanyonge wa taifa hili na huduma zinafika kwenye maeneo mengi ambayo hayakufikiwa hapa kabla. Huduma hizo kwa muda mrefu. Sisi kama sehemu ya wadau wa maendeleo ya jamii ya taifa letu tunakuunga mkono sana sana na kuomba kwa Mwenyezi Mungu azidi kukuongoza na kukupa subra na busara njema ili uendelee kutenda kwa ajili ya taifa letu na wananchi wote kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, taasisi ya The Islamic Foundation ilianza utekelezaji wa mradi huu mnamo mwezi wa 10 mwaka 2021 na mpaka hivi sasa ambapo umefikia 80% na bado unaendelea. Mheshimiwa Rais, mradi huu utagharimu utakapokwisha takriban shilingi bilioni 7 za Kitanzania. Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa mradi huu wa msikiti utaweza kuhudumia waumini wapatao 3,000 kwa wakati mmoja. Aidha, msikiti huu utakuwa na huduma ya kuhifadhia maiti, kuosha maiti, maktaba ya kisasa, madrasa, nyumba ya imamu, maudhui ya pamoja na nyumba ya kufikia mashehe za kisasa badala ya kufikia mahotelini. Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kwa mradi huu, tunakuomba ushiriki nasi katika ufunguzi wa msikiti huu kama mgeni rasmi. Tunachukua fursa hii pia kukuomba Mheshimiwa Rais kutusaidia kupata wafadhili wa kutujengea chuo cha ualimu na maadili katika eneo letu la Kitungwa Manispaa ya Morogoro lenye ukubwa wa ekari 38. Kabla sijamalizia Mheshimiwa Rais, sentensi ya mwisho nilikuwa napenda kusema kwamba tunapenda kutoa zawadi kwako Islamic Foundation ya misahafu 5,000. Tunaomba kama unaidhinisha tukupe sample upokee hiyo moja na upokee na msahafu wa tafsiri kwa ajili yako. Na vile vile kuna trophy imetayarishwa kwa ajili yako. Mheshimiwa Rais, mwisho tunapenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe binafsi na mara nyingi pamoja na majukumu yako mazito ya kitaifa ulionayo kwenye ratiba yako ngumu, umekubali maombi yetu na umeweza kutenga muda ili utuwekee jiwe la msingi katika mradi huu. Tunasema asante sana. Na kabla ya mwisho, Mheshimiwa Rais, tunaomba kukujulisha kuwa tuna msikiti tumejenga Oysterbay. Kuna msikiti tumejenga Oysterbay. Kwa idhini yako tunafungua Ijumaa, kama utatupa ndugu yetu akatufungulie huu msikiti. Ametupa jamani. Jazakallahu khair.
Mwisho kabisa, tunapenda kutoa shukurani za dhati kwa wizara, idara na taasisi mbalimbali za serikali kwa ushirikiano wa karibu wanaotupatia katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku katika kuwahudumia Watanzania bila kujali itikadi zao na dini zao. Jazakallahu khair. Naomba hiyo misahafu jamani, mkabidhi na trophy.
Misikiti